Niko na mwanangu hapa atatuambia aina ya mwanamke ambaye anamkubali sana, na mwezi wa pili ikitokea labda kama zawadi kwenye Valentine Day, basi atatoka na huyo hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa kabisa.
Fresh. Jina lako ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Zarafu kutoka Lindi Bongo Tanzania.
Nataka uniambie aina ya mwanamke pisi ambayo wewe unaikubali sana, ikitokea labda kwenye Valentine Day siku ya kutoka ile unatoka naye aina gani ya mwanamke gani ambaye unakubali?
Mimi zaidi napenda wanawake wenye wanene, wenye nyashi nyuma.
Wenye toilet.
Ya, yani hapo ni fresh kabisa, tena najisikia fresh yani.
Hata wale ambao miili yao ni ya kawaida, toilet hawajabarikiwa, lakini ni wazuri. Kwa upande wako imekaaje?
Yani zaidi bwana, yani itakuwa tu sio sana na sio kupendelea sana, ila zaidi wenye shape nyuma nyingi, wenye kalio hapo na support, na hata zawadi pia itakuwa nyingi kwa upande wake.
Nashukuru sana ndugu yangu. Asante.
Jina naitwa Hamisi Isa Nampanda, nakaa Mdimba. Natamani niishi na mwanamke ambaye mwenye makalio makubwa, mzuri, mwenye dini. Natamani nimpelekee siku ya Valentine Day ambayo ni mwezi wa pili. Mwanamke ambaye awe na sifa nzuri ambazo mimi nimezisema hapa kwamba mwanamke awe mzuri, awe Muislamu, awe na dini, awe na makalio mazuri makubwa makubwa. Ni hivyo.
Kwa majina naitwa Madevu Mswati TZ from Mdimba Tandahimba. Natamani siku ya Valentine Day na wish nimpe zawadi yule mwanamke ambaye ana sifa ambazo nazihitaji. Sifa ya kwanza, mwanamke ambaye tutapeleka hiyo zawadi awe mpole, mkarimu na asiwe mwongeaji sana, kifupi ni awe mzuri, awe madipozi fulani hivi na chula kidogo, umeelewa? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi navihitaji na itakuwa zawadi mzuri kwa upande wake hiyo siku Valentine Day.